Warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni Dr. Omar Abdalla Adam, ni mkuu wa divisheni ya utamaduni katika Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar. Leo nimefika hapa katika skuli ya Mluka kuja kuangalia kazi za sanaa zinazofanywa na wanafunzi. Kwa hiyo napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana walimu na wanafunzi wote kwa namna wanavyowafundisha wanafunzi kazi za kujitegemea au kazi za amali. Tunaposema Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, maana yake ni lazima watu wasome, lakini pia kuwe kuna kazi ambazo zitawafaa wanafunzi wakiwa wako ndani ya skuli na nje ya skuli. Kwa hiyo wanafunzi kwa ujumla niwashukuru sana kwa kupenda kazi hii ya sanaa na amali ambayo inaweza ikakuajiri baadaye, inaweza ikakuza kipaji chako, lakini pia ni sehemu ya ubunifu katika maisha yako. Kwa hiyo kwa ujumla, kwa niaba ya Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali na Idara ya Michezo na Utamaduni, nichukue nafasi hii kuwashukuru sana walimu na kuwashukuru sana wanafunzi kwa kazi kubwa na nzuri wanayoifanya. Baada ya kusema hayo, niko tayari kukagua kazi za wanafunzi. Asante sana.
Warahmatullahi wabarakatuh. Jina naitwa Afsar Abdullah Juma, natokea skuli ya Mluka, ninasoma darasa la sita. Hapa niko na vifaa vyangu ambavyo natengenezea kobe, na vifaa hivi haswa haswa hutumia vifuu kuwapa kama msumeno pale na vingine vinginevyo.
Muda
Funza jana,
na ulichokitengeneza
nachokitengeneza jana ni hichi, ni kobe,
hicho nini? Kobe. Kwa nini ukatengeneza kobe?
kwa sababu rafiki yangu ndio kanipa.
Unamjua kobe kabla?
Ehe,
Unategemea kufanya kobe wengi ama kufanya zaidi?
nategemea kufanya kobe zaidi,
Na chengine nini baada ya kobe unaweza kufanya?
vingi tu,
Kama nini?
bangili, herini na vingine.
Unahisi baadaye itakupa ajira yako hiyo baadaye?
Naam.
Asante.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante, kazi yako.
Jina naitwa Arif Ali Saif. Nimetumia muda wa siku 2 kwa kutengeneza hii picha, na nilitumia hii picha kwa kuangalia kwenye karatasi, tuliambiwa tuchore kwa kutumia karatasi, na kwa hiyo karatasi ilikuwepo picha hii. Kwa hiyo mwanzo wa fremu yetu tunatakiwa tuchukue mbao ya futi 1 2 na futi 2 2 zero mbili, alafu ndipo unaziunganisha kama hivi, alafu utachukua kitambaa design kama hichi, utakiwamba, alafu utapaka na rangi nyeupe kote, alafu utaweka kama yani ndio mpaka ikauke, alafu ndipo utaanza kutumia, utaanza kuanza kuchora picha zako, alafu ndio kuja kumalizia kutia na rangi baadaye.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Atrash Hussein Ibrahim. Leo nakuonesheni hapa, hichi ni chetezo nilichotengeza kwa kutumia kifuu. Tumeanza kwa kukisafisha hichi kifuu, tunatoa magamba ya ndani na nje tunakisugua kwa kutumia chupa au kwa urahisi zaidi ukipata greda unaweza kumaliza mara moja ya kazi. Na hapa tukachukua kifuu chetu tukakikata juu hichi na chini tukakinyoosha vizuri ili kipate kusimama vizuri. Tukatafuta na kifuu chengine tukakiwekea juu yake tukakigandisha. Alafu tukatafuta kipande tukakatia design hizi humu, design nyingine na hii kama design ya ua. Alafu tunagandisha pamoja. Ukitaka unatia varnish ili ipate kung'ara na rangi ndani, ili ndo tukapata Kifuu chetu kwa kutengezea chetezo. Asante. Kilitutengeza kwa siku 2.
Unaweza kutengeneza chengine kwa siku 2 kutoka leo?
Naweza.
Na changamoto yoyote inayokabili katika utengenezaji
Nacho changamoto ni kusugua, kinachukua muda kukisafisha.
na vifaa mnavyo kusafisha?
Vifaa tunavyo.
Asante.
Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Nurai Rashid Mahmud. Ninatengeneza frame za karatasi kwa kutumia karatasi. Nikaanza kukunja karatasi kama hivi, kisha nikatia gundi, kisha nikachukua karatasi nyingine nikachora. Nilipomaliza kuchora nikabandika, ndio tukapata hii. Na unaweza kubandika picha yako kama unavyopenda, kubandika ukutani. Asante.
Warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi niliyoko hapa mbele yenu ni mwalimu ambaye jina langu linaitwa Ramadhani Juma Mjaja. Kwa hiyo mimi fani hizi nimezipata mpaka kipindi ambacho nilienda nyumba ya sanaa Mwanakwerekwe mwaka wa 99. Kwa hiyo pale ndio nilikwenda kuipata taaluma yangu hii, lakini pale vile vile nilipasi vizuri masomo yangu. Kwa hiyo baada ya kupasi vizuri nikapata transfer ya kwenda nyumba ya sanaa Dar es Salaam, Nyerere Cultural Center. Kwa hiyo pale ndipo nilipokwenda kupata stashahada yangu ya kazi zangu za ujasiriamali, na kule nilipata mafunzo ya kusoma fine art, screen printing, creative za kutengeneza kwa mikono, zote mafunzo hayo niliyapata huko. Kwa hiyo hapa skuli ya Mluka nipo kwa ajili ya kuwapa mafunzo wanafunzi ambao walikuwa hapa kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la saba. Na kwa kweli toka nije hapa, kwa kweli nimeitimiza ile ahadi ya Wizara ya Elimu pamoja na mafunzo ya amali, ili mafunzo haya tuanze kutoa kuanzia nasari hadi sekondari. Kwa hiyo vile vile mimi sio kama natoa mafunzo haya kwa primary tu, hata na sekondari vile vile ninatoa mafunzo haya ya fine art theory and practical. Kwa hiyo katika skuli ya Mluka hapa, kwa hiyo wanafunzi hawa tumeanza kuwapa mafunzo kwanza ya utengenezaji wa printing, yani kitambaa tuna kiprinting kama tunavyokiona hapa kwa kutumia screen printing. Hii screen printing hii ni unatengeneza frame, alafu kuna madawa ambayo photo emulsion, sensitizer pamoja na pigment dyes na kila kitu ambacho tunatengenezea kitambaa hiki. Kwaona vitambaa hivi vile vile unaweza ukavitengeneza ukampeleka katika sehemu ya biashara. Kwa hiyo wanafunzi wamepata mafunzo hayo ya vitambaa printing na wameona. Baada ya kutoa mafunzo hayo, wanafunzi hawa niliwaleta katika kuwapa mafunzo ya vifuu. Niliwaambia kwamba vifuu vina thamani tena sana katika sanaa. Kifuu hiki unaweza kukitengeneza mambo chungu mzima, sio kietezo wala kitu kingine. Kwa kifuu hiki unaweza ukatengeneza mask ambayo ya uso, ili kwa kuonyesha kama halisia wa mtu au kitu chochote kile. Kwa hiyo kifuu hiki kwanza tumekitengeneza pambo ambalo hili ni Jambo Zanzibar. Kwa hiyo Jambo Zanzibar tunaonyesha utamaduni wetu kama vipi tuna amani. Kwa hiyo mbele yake kimewekwa kipepeo na Jambo Zanzibar. Kwa hiyo mtalii atakapoona kitu kama hiki hapa anafurahi sana, ni zawadi amechukua anaweza kwenda kumpa. Tukienda mbeleni vile vile kifuu hiki wanafunzi tunawafundisha kutengeneza makobe. Kwa hiyo kobe hizi zinatoka za design tofauti tofauti, na sio kobe tu, kwa vile hivi vifaa kidogo vinatusumbua vifuu kwa mji mkongwe huku. Kifuu kizima unaweza ukakichukua ukamtengeneza hata mnyama kivile vile kilivyo, unaitoa shape ya mnyama wa aina yote yule na ukatengeneza. Tukienda hapo vile vile kuna vitu vya zamani kabisa hivyo wazazi wetu zamani walikuwa wakitumia enzi hizo. Hiki ni kitana cha kala ya nywele, vile vile wametengeneza wanafunzi hao. Tukienda vile vile tunayo hiki hapa ni tray ambayo wale wavutaji sigara wale moshi wao wanaweka hapa juu. Kwa hiyo tukiangalia kuna na bangili. Bangili hizi vile vile wazee wetu wa zamani walikuwa wanavaa hizi kutumia vifuu. Kwa hiyo hizi ni bangili tumewafundisha wanafunzi hawa.
Na vile vile una sehemu ambayo hii hapa ya kuweka taa, unatengeneza shape ya aina yote ile ili upate kuweka taa chumbani kwako au hata watalii au mahotelini. Hotelini wanapenda sana vitu vya kale kwenda kuviweka pale, na hivi sisi bado hatujaviona Mluka katika matembezi yetu. Kwa hiyo sisi tunaanza kuviandaa vitu kama hivi ili kwenda kupeleka katika soko la watalii. Na halikadhalika tukiangalia Zanzibar, thamani yetu sisi ni nazi na karafuu. Kwa hiyo tumeonyesha hapa nazi ni kwamba umetengenezea design yenyewe na karafuu tumeichora ili kuonyesha thamani yetu ya nazi pamoja na karafuu. Na isitoshe katika fine art, somo letu la fine art linabeba mambo mengi sana. Tukiangalia fine art kwanza, imetoa panel ya wachoraji, wasanii, waimbaji na kila kitu. Sasa kwa maana hiyo, hii fine art hii safari hii naona imepamba moto hata kwenye mitandao. Sasa ukifungua YouTube tunaiona fine art iko juu. Wanafunzi hawa tumewaachia kwanza wao ni wabunifu katika kuchora, katika painting. Painting hizi kila mwanafunzi ametengeneza painting ambao ameifikiria yeye mwenyewe, kwa sababu mwanzo mwanafunzi kwanza unampa ile ya kuona kwanza, halafu unampa ya kufikiria, imagine. Sasa kwa hiyo hapa tunakuja katika frame hizi hapa, wanafunzi kwa tunaanza kuwafundisha kuchora picha hizi kwa kuangalia sehemu, kwa sababu mtu unaweza kumwambia nichoree mtu, lakini hawezi kumjua isipokuwa kwanza umpe kitu atizamie. Baada ya kutokupata mafunzo kwa muda wa wiki mbili, wanafunzi tukaanza kuambia sasa waanze kuimagine wao wenyewe. Kwa hiyo wakaanza kuimagine, wakaanza kutengeneza picha ile pale ambayo ya mama anarudi wapi ile kondeni, lakini karibu na kijiji. Tukiangalia pale pale kuna bwawa, wenzetu hawana na bahari, kuna bwawa lile pale anachota maji, na kule kuna mzee amesimama pale anamsubiri mke wake, anarudi pale jioni, tena jua la jioni hilo. Kwa mwanafunzi huyo amechora picha ile pale kwa kutumia ubunifu wake mwenyewe. Tukitoka hapo, tukiangalia wanafunzi wengine wamebuni picha ambayo ya magharibi. Hii ni magharibi, anaangalia je, magharibi usiku huu, lakini ni wa magharibi ile ya jioni kabisa, kiza kiza, sio sunset. Kwa hiyo mwanafunzi ameonyesha hapa jitihada yake yote hii ambayo ya ubunifu. Kwa hiyo tukiangalia hapa Mluka, sisi wanafunzi tunafundisha hata makaratasi, kwa sababu hapa baadaye ndio tunawaandaa siku watakapokwenda sehemu za kwenda kufundisha TC zile za NASA. Kwa hiyo wanafunzi tumewapa mafunzo ya kutengeneza samaki kwa kutumia makaratasi haya hapa. Kwa hiyo huyu wenyewe wamebuni samaki huyu, ametengeneza ua lake la mwanzo kubwa, ametengeneza ua la pili, alafu huku ametengeneza lile ua lingine amelikata kidogo ili kwa kuonyesha ni kitu cha samaki, na ua hili ili amelibirua huku kwamba ni mkia, alafu ameanza kuweka zile decoration zake za rangi. Tukitoka hapo, wanafunzi hao tumeanza kuwafundisha kutengeneza frame hizi. Frame hizi ni tunatumia manila sheet. Kwa hiyo manila sheet hizi sisi tunaanza kuwafundisha, je, unaikata kwa kutumia sentimita ngapi? Wao wamepata mafunzo ya kukata hii frame. Hii ni karatasi. Kwa sababu karatasi hii vile vile unaweza frame unaweza kuweka nini? Picha ya Stone Town na ukipeleka katika mauzo kule na ikauzika. Au hutaki mwenyewe weka mapambo yote yale ambayo unaweza ukachora nao vile vile ukaweka ndani. Au hutaki hivyo vile hata picha kwako wewe mwenyewe unaweza ukaiweka hapo na ikawa imependeza katika frame. Kwa hiyo tukiangalia hapa katika mafunzo yetu tunatoa mengine, tunataka wanafunzi waelewe kutengeneza batiki ili kwa kutumia caustic soda, sodium hydrosulfate pamoja na vat dyes. Tunataka tuwafundishe pamoja na wax, mshumaa ule. Alafu wanafunzi hawa tunataka tuwafundishe utengenezaji wa sabuni ya maji ili tuipate vile vile sulfuric acid ile na madawa mengine tupate kuwafundisha mafunzo hayo ili kwa kuwanyanyua wao pamoja na wazazi wao huko nyumbani, kwa sababu mtoto kama huyu tayari tumeshampa kabisa mafunzo haya. Kwa hiyo atakuwa anakulia nayo moja kwa moja hadi kufikia standard nani form 6 na chuo na kuendelea huko. Hasa kwa sisi tunaishukuru kwamba wizara kutokana na mitaala mipya, sisi Mluka hapa ndo tunaifanyia kazi, tunaipa haki yake, na tunapendelea zaidi wizara aje kutembelea mara kwa mara, kwa sababu tuna changamoto nyingi zimetukabili hapa. Tukiangalia kuna changamoto ambazo za mashine za kufanya kazi zinatusumbua kidogo, au kuna baadhi ya material kama haya ambayo ya mabatiki mpaka twende Dar es Salaam. Kwa hiyo inakuwa kidogo ni vigumu kwa Dar es Salaam na kurudi. Kwa hiyo Tunaiomba hapa sisi tutengenezewe chuo ambacho sisi Mluka tuwao ni TC ya kufundisha walimu wote wa skuli za primary, kwa sababu walimu wapo ambao wenye uwezo mkubwa tu ambao walikwenda vyuo na taaluma hizo wanazo. Kwa hiyo niseme tu kwamba na mengineo yapo kuja kuyatengeneza hata kushona au fitting umeme vile tumepitia ties, welding, lakini hawa ni watoto hatuwezi kuwapeleka. Hiyo inaanzia na form 1 na kuendelea. Kwa sababu mtoto kama kumpa mashine ile pale lazima uone udhibiti mkali, umsimamie hapo hapo, na msumeno unachukua muda mrefu kidogo. Kwa hiyo kwa kumalizia tu kwamba niseme kwamba jamani, karibuni skuli ya Mlukas ili mje kuone mambo ambayo wanawafanya kutoka kwanza darasa la kwanza hadi darasa la saba. Asante.